Leo katika jiji la Mwanza tumekuja kufungua warsha ambayo ni kuwajengea uwezo watendaji wetu wa halmashauri, lakini na wadau mbalimbali katika engagement juu ya utekelezaji wa mpango kabambe, yani master plan ya mpango miji ambayo ilizinduliwa mwaka 2015 mpaka 2035, ikiwa imelenga uboreshaji wa majiji yetu na Mwanza likiwa moja ya majiji yaliyopo katika nchi yetu na ikiwa ni kama hub ya kanda ya Ziwa. Basi master plan hii lengo lake kubwa ni kuendelea kuboresha miundombinu, lakini pia upangaji wa mji katika viunga vyetu vya jiji la Mwanza.
Uzuri wake tunafanya kazi kwa kushirikiana na Ilemela, halmashauri ya Ilemela na Mwanza yenyewe. Na tayari tuna mpango huu mwezi wa 9 unaokuja kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 20 tutakuwa natoa mafunzo rasmi ya kuielewesha jamii namna gani bora ya kufanyia kazi kupitia hizi taka. Na vile vile hatujaachia hapo, tunafanya kazi pia na VETA na FETA wote kusaidia kutoa hizi elimu. So tutaanzia kwenye ngazi ya chini kabisa, watu ambao wanaokota taka, kuna watu ambao wanachakata hizo plastiki kutengeneza mapaipi ya mabomba ya PVC na kadhalika, na hata wale ambao wanakusanya chakula na kutengeneza mbolea. So hiyo kabisa tumeona ni muhimu na tutaifanya tatu, kwa sababu tumelenga wale ambao wanaokota taka na ambao tumewahesabu idadi yao inafahamika, na watu ambao wako karibu na hayo maeneo ni zaidi ya hapo, tunaongea watu karibia 300,000 na lakini moja kwa moja walengwa sisi kwa hii program ya wiki mbili ya mwezi wa 9 ni watu 3,000.
Rai kwa mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika na usimamizi wa rasilimali ya Ziwa Victoria zihakikishe kwamba sheria na hatua mbalimbali zinachukua mkondo wake katika kuhakikisha ziwa linakuwa salama. Hiyo ni moja. Lakini pili, niombe serikali, hasa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyo katika uhifadhi wa maeneo mbalimbali, kama mbuga za wanyama zilivyowekewa mamlaka mbalimbali, sioni kwa nini katika Ziwa Victoria na kwenyewe tusiunde sheria ambayo itatuwezesha kuwa na taasisi mahususi kwa ajili ya ulinzi na udhibiti wa mamlaka zetu za wadau.